Naam, shalom mtumishi wa Mungu popote pale ulipo, karibu sana ndani ya Gombo Maranatha Church Media, sehemu nzuri ambayo tunajifunza neno la Mungu, ndio maana tunasema the good news of peace and salvation. Mimi naitwa Frank Mtwengi kutokea madhabahu ya Gombo Maranatha Church chini ya mtumishi na kuhani Alista Albano. Tupo leo tukizungumza ama kuyajua yapi ambayo Mungu ameyafanya kupitia madhabahu hii. Hizi ni shuhuda za watu kadha wa kadha ambao wametendewa makubwa kupitia madhabahu ya Gombo Maranatha Church. Hata nawe hujachelewa. Nipo na mmoja kati ya mtu ambaye alikuja hana chochote, amepitia magumu, changamoto na mikasa ya kila namna. Leo utaisikia hapa ni yapi aliyapitia mpaka kuja kufunguliwa kwenye madhabahu hii ya Gombo Maranatha Church. Karibu sana. Shalom. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unafahamika kwa jina gani?
Mimi nafahamika kwa jina la John Msangi.
John Msangi.
Yes.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi, yani kwa hapa niko hapa Kibaha, ila kwa kuzaliwa nimezaliwa mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga, kijiji cha Kisangara Juu, ndio nikozaliwa huko.
Shida hasa ilokufanya ukafika hapa kanisani ilikuwa ni nini? Yani hasa ilikuwa inakutesa?
Mimi cha kwanza ilikuwa usiku nikilala ndoto ninazoziota ndio ilikuwa ni changamoto kwangu, japokuwa kwa mwanadamu yeyote ana ndoto, lakini kuna ndoto zingine ambazo hata ukiziota wewe mwenyewe lazima uwe na wasiwasi nazo. Ndio maana nikaamua kuja hapa.
Ndoto gani hizo?
Mimi kama siku ya kwanza nilivyokuwa nimelala, nikaota nikaonyeshwa makaburi ya baba yangu mkubwa na mama yangu mkubwa siku ya kwanza. Na hapo hapo nikaja kuonyeshwa, yani tuseme ndugu wale wa ukoo ambao tuseme labda kaka zangu, wadogo zangu, watoto wa baba yangu mdogo, yani tuko kama tuko sehemu ya pamoja. Haikuishia hapo. Siku inayofuata usiku nikawa nimelala pale kwetu, na tuseme msitu ambao ni wa Happy Forest, yani ukiwa umekaa kwetu, kwa sababu kule ni sehemu za milima, unaona msitu wa Happy Forest huko mbele kule, sie tupo huku. Akatokea mwanamke mmoja kajifunga kitu kama ile ni kamba aliyojifunga nayo, sio kusema alikuwa anatembea na miguu, kajifunga kamba. Yani ile kamba yake akifanya hivi ni mtu ambaye kama yuko kwenye vile viti vya saluni, vile viti vya kuzunguka. Pap, katoka kule kwenye ule msitu wa Happy Forest mpaka pale nyumbani kwetu pale nje. Nilikuwa nimekaa pale. Yule akaja akaniangalia na mimi nikawa namwangalia. Akafanya mkono wake hivi. Ule mkono wake vile vidole havijatimia vitano, ila vidole vile ni virefu. Nikanyamaza tena. Akanyosha vile vidole vyake kama anataka kunishika. Nikamwambia ushindwe kwa damu ya Yesu. Akafanya kama anazunguka hivi. Alivyofanya kama anazunguka hivi, kuna kitu kikamchoma huku mgongoni kama mkuki, kikaja kikatokea hapa mbele. Akabaki tu ananiangalia na ndoto yangu ilikoishia hapo.
Huwa ni ndoto ya kwanza kwa kutokea ama huwa kuna ndoto za namna hiyo?
Huwa zinanitokeaga, lakini ya sasa hivi ndio ilikuwa tishio ya kwenda kuonyeshwa mpaka makaburi nini, ndio iliyonitisha. Afu kuona tena ndugu amejikusanya, ndio iliyonitisha.
Kwenye ukoo wenu kimila, kidesturi, kuwa kuna hiyo hali ambayo ipo?
Kwa kweli mimi ndio mara, yani tuseme ishawahi kunitokeaga, lakini sijajua kwa hao wenzangu.
Ulifahamu vipi huduma hii ya Gombo Maranatha?
Mimi nakaa maeneo ya huku na familia yangu ndio ilianza kwanza kuja kusali hapa, na mimi mwenyewe ndio baada ya hapo nikaja kusali hapa, na nilivyoingia kusali hapa nimeona hata mafanikio yangu mengi nimeyapata.
Kwa maana hiyo shida ilikuwa ni ndoto tu na mafanikio yalikuwa bado.
Shida mafanikio mara ya kwanza ilikuwa sijapata mafanikio, ila nilivyoingia hapa namshukuru Mungu, mafanikio japokuwa sio kivile, lakini nimepiga hatua, namshukuru Mungu.
Ni kwa namna gani ambavyo unaona una mabadiliko ambayo unayapata wewe tangu umeweza kufika huduma hii? Unazungumziaje kwa ujumla namna huduma hii inavyoendeshwa hapa kanisani, mafundisho, namna unavyopokea tangu uanze kupata ile hali yako ambayo upo nayo na mabadiliko ambayo umeweza kuyapata?
Yaani mafundisho ya hapa ni mafundisho ya kweli.
Na tunachomshukuru Mungu ni kitu kimoja ambacho mchungaji wetu anacho, kitu cha kumwambia mtu ukweli. Mchungaji ndio tunachomshukuru hicho. Na akikufundisha fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kweli unafanikiwa. Ila usiwe mtu wa dharau. Ndio hicho tunachomshukuru Mungu.
Tukirudi kwenye swala lako la kimaisha, tuseme mtu ambaye anatazama sasa hivi anataka kufahamu, wanaume ni watu wagumu sana kwenda makanisani, hususan wanapozisikia kutoa ama kutoa shuhuda.
Sawa.
Kwako imekuwaje ni nyepesi na umethubutu vipi? Ni kwa sababu tu ya ndoto tu pekee?
Kwa mafanikio niliyoyaona ndio maana nikaamua na sitorudi nyuma. Naomba Mungu anisimamie niwe na roho hiyo hiyo, nisirudi nyuma.
Mpaka sasa una watoto wangapi?
Sasa hivi mimi na watoto wawili
Na mkeo bado anaendelea kusali?
na mke wangu anaendelea kusali hapa.
Mpaka hivi sasa mnaionaje pale nyumbani sasa?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Ndoto bado zinarudi?
Kwa kweli zilitokea kwa sababu ndio nani, Jumapili tumekuja na tumefanya maombi, ngoja tuangalie. Lakini kwa imani yangu, kwa sababu tumeshafanya maombi, hazitaendelea.
Kwa nini ndoto hizi umezibebea sana uzito? Kama ulikuwa unaota ndoto kubwa, ndoto kubwa, ndoto kubwa, kwa nini hizi za huyo mwanamke kutokea zimekuwa zina uzito kuliko ndoto ambazo ulikuwa unawahi kuota?
Unajua bwana, kila mwanadamu anakuaga na ndoto, lakini kuna ndoto ambayo ukiota hii unaiona hii kwa kweli haiko sawa.
Mwanamke unamjua?
Huyo mwanamke kwa kweli simjui, na yule mwanamke yani jinsi alivyokuja ni mwanamke mwenye ziwa titi hili moja tu, kwa sababu kama mtu amevaa hivi nguo lazima kama ana matiti mawili utaona titi, yani titi lake liko maeneo ya hapa ni moja tu.
Ukimkadiria ni kama umri gani?
Yule umri ushasogea, hapungui kwenye miaka 80 kwenda juu.
Ni mzee yani. Tukio hilo tu la huyo mwanamke kuonekana, ama kulikuwa kuna ndoto nyingine baada ya hiyo?
Yani ndoto kama ndio hizo nilizokuambia hizo za kwanza za kuonyeshwa makaburi, kuonyeshwa ndugu nimekaa nao, ndio hizo ambazo zilizotokea kwa hizo siku za hapa katikati.
Mwanzoni ulikuwa zilikuwa zinajirudia ama ilipotokea tu ndo ukaja kanisani?
Yani huwa mimi huwa kuna kipindi ambacho naweza hata nikalala nisiote ndoto yoyote. Hasa nilizoziona, nilivyopata hizi ndoto ndio zikazidi kufanyaje kunipa wasiwasi. Kwa sababu siku zingine sawa ndoto unazipata za kawaida, lakini hizi za sasa hivi ndio zilizofanya mpaka nikaamua kufanya hivi, kwa sababu zimekuwa kama ni tishio.
Kuna namna yote ushai kwenda sehemu nyingine tofauti na kanisa, ninamaanisha kwa wataalamu?
Mimi nimetoka Roma ndio nilikokuwa nasali. Nilipotoka Roma nikaja hapa, sijaenda kwenye kanisa lingine lolote na wala sijaenda kwa mtaalamu yoyote.
Familia yenu kuna mtu bwana inabidi uende kidogo kapige pige nyanga kidogo.
Nachomshukuru Mungu kwenye familia kuanzia hao baba wakubwa, baba wadogo, wengi sana ni watu ambao wamebezi kwenye dini na wako kwenye upande wa Roman Catholic.
Mtumishi ulivyokutana naye kwa mara ya kwanza na kumueleza shida yako, alianza kufanya naye?
Mtumishi nilivyokuja hapa mara ya kwanza, nilisali kama Jumapili mbili, tuseme kama mwezi hivi, ndio kaniambia sasa inabidi uende Dar es Salaam, kwenye kanisa la Dar es Salaam kule, uende ukabatizwe. Tukatoka hapa tukaenda kwenye kanisa lile la Dar es Salaam nikabatizwa. Na nilivyobatizwa nikawa naendelea nani kuhudhuria kanisani hapa kama kawaida.
Umebatizwa ukaitwa nani?
Jina John lile lile John Msangi.
Kwa kubatizwa tayari yale mambo yakaanza kupungua taratibu, ukawa mnakuja na familia yako, mnapokea.
Tunakuja.
Vipi kuhusiana zile ndoto kuigusa familia yako, kuizungumzia, au je kuota kuhusiana na familia yako?
Kwa kweli sijaota kuhusu ile familia yangu.
Lakini sasa hivi unajiona maendeleo tangu umeweza kufika.
Namshukuru Mungu.
Kuna matendo makuu ya Mungu unayaona.
Amenitendea.
Unamwambiaje mtu ambaye haamini hichi kitu ambacho kinapatikana kwenye madhabahu ya Gombo Maranatha kwa sasa hivi, ambaye anatutazama, na kuna watu wanasema pengine kwa sababu ya manabii na mitume ambao hivi sasa wanatokea ambao wanaponya, basi naye ni miongoni mwao. Kwa mtumishi huyu wewe unamtofautisha vipi na hao?
Mimi ninachomtofautisha naye ni kuna vitu baadhi. Hakuambii sijui leta chumvi, hakuambii sijui kakanyage mafuta. Yeye anachotumia ni kitabu kitakatifu tu.
Ndio ambacho ninachomtofautisha na hao wengine. Kwa sababu wengine utasikia sijui leo kuna kukanyaga chumvi, sijui kuna kikombe, sijui kuna nini. Lakini yeye kwake hamna kikombe, hamna chumvi wala mafuta. Yeye ni Biblia anayotumia tu.
Bwana, naomba mfafanulie mtu kwa sababu mtu mwingine anaweza akasema kuna nguvu labda anaitumia ya nje ambayo sawa anaweza asitumie kikombe, asitumie nini, asitumie mafuta, lakini kuna nguvu labda anaitumia.
Hamna nguvu yoyote ya nje anayetumia zaidi ya kitabu kitakatifu. Hamna.
Jamani, bila shaka umeweza kumsikia ameelezea kwa upana zaidi kwamba tatizo kubwa lilokuwa linamsumbua kwenye maisha yake hususan ni ndoto ambazo alikuwa anaota mara kwa mara anapokuwa amelala na familia yake, ndoto zinamjia, jambo ambalo linamtesa kila uchao, jambo ambalo likamgusa kutoka nyumbani na kupiga hatua hadi kanisani Gombo Maranatha kwa ajili ya kupokea uponyaji wake, na hatimaye amekutana na kuhani na mtumishi wa Mungu Alista na kumnyoshea mkono, na hatimaye amefunguka hivi sasa anaendelea na maisha yake, na kwa uzuri ni kwamba amefunguliwa kiuchumi na Mungu anazidi kumbariki kila panapoitwa leo. Wewe unasubiri nini? Unao kila sababu ya kujiongea sasa kuja katika madhabahu ya Gombo Maranatha Church Lumumba Kidimu pamoja na Delini mkoa wa Dar es Salaam, yani Kibamba. Karibu sana kwa ajili ya ibada na Mungu atakufungua kama alivyoweza kumfungua. Hii ni halisi. Hakuna uchawi, uganga wala aina yoyote ya yule shetani ambaye atamfikia kwako. Amini tu kwa neno la Mungu la kweli lisilogushiwa, na Mungu atafanya njia pasina kuwa na njia. Neno la mwisho kwa kumzungumza na yule ambaye anaona kuja kanisani bana mimi siwezi, kwanza huku mbali.
Hamna sehemu ambayo ni mbali hapa duniani. Kikubwa ukiwa na imani, hamna sehemu ya mbali hapa duniani. Mbona mtu anatoka hapa anaenda labda hata mpaka nani, mpaka Mbeya huko au wapi kwenda kuangalia mpira. Kuna umbali gani? Si huko ni mbali. Hapa Dar es Salaam mtu atashindwaje kuhudhuria? Kinachotakiwa ni kuwa na imani na kuhudhuria.
Kuna mtu anasema mtumishi bana, kumuona mpaka wewe na 200,000, 300,000.
Hapa hata kama hujavaa viatu unaruhusiwa kuingia. Hamna sijui kaniletee hiki wala hiki, hamna sijui muda wa kumuona, yani tu ni upate ule ujue nani ratiba zake, lakini hamna hapa chochote ambacho unatakachochajiwa.
Na umeona matendo makuu ya Mungu amekutendea.
Na nimeona matendo yake.
Huu ni mmoja wapo, unasubiri nini? Jongea sasa Gombo Maranatha ufunguliwe. Mimi naitwa Frank Mtwenge, mtumishi wa Mungu tokea kanisa la Gombo Maranatha, na hii ni Gombo Media, atasema the good news of salvation, na ndio sasa. Nashukuru sana.
Amen.